Tofauti. Na leo tunataka tuangalie kichwa cha somo kinachosema jinsi ya kukabiliana na mawazo mabaya yanayoletwa na adui kwenye moyo wako. Jinsi ya kukabiliana na mawazo mabaya yanayoletwa na adui kwenye moyo wako. Mchungaji alishatufundisha vizuri pale. Ametujengea msingi mzuri juu ya adui asiyeonekana. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba katika maisha yetu mapambano makubwa tulionayo yapo kwenye mawazo yetu. Bwana asifiwe sana. Vita kubwa inatoka kwenye mawazo yetu. Unapoona mtu anafanya vita huku, sio kwamba ni jambo limetokea tu hapo kwa hapo. Alishapambana katika ulimwengu wa roho. Adui alishakamata mawazo yake, alishakamata maamuzi yake. Huku kwa nje anafanya tu hitimisho, anahitimisha kile ambacho kimetokea katika mawazo yake. Maana adui anajua wapi ambapo akipashika atakuwa amekushika wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko letu la msingi linatoka katika Mathayo sura 4 mstari wa kwanza mpaka 11, ambayo habari hii utaipata katika Luka sura 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Nataka tusome wote, wamezungumzia habari moja, lakini kuna kitu ambacho kidogo pale kimenani vizuri kwenye kitabu cha Mathayo. Lakini tuanze na kitabu cha Mathayo, alafu tutasoma tena hapo kwenye Luka. Mmoja anisomee Luka 4 1 mpaka 10 wa kwanza, wa pili anisomee Mathayo 4 1 mpaka 11. Soma hapo mtumishi wa Bwana.
Amina. Mathayo 4:1 hadi 10 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, agizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
11.
11. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Sawa, asante. Twende Luka sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Luka sura
Luka sura 4.
Amina.
Mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Luka 4 mstari wa kwanza hadi wa 10, Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu hata zilipotimia. Aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. 9 anasema, akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, Usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona habari alivyoandika Luka na alivyoandika Mathayo ina tofauti kidogo, lakini maana ni ile ile moja na wote wanalenga jambo moja. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka turudi pale katika Mathayo ambayo tumeisoma mwanzoni, kwa sababu ni muhimu kujua namna ambavyo tunaweza kukabiliana na mawazo mabaya ambayo adui anayaleta kwetu. Usipojua namna hiyo, ni rahisi shetani kukukandamiza. Ni rahisi adui kuikandamiza ndoa yako, ofisi yako, kazi yako, usipojua kwamba hapa shetani anataka kunikandamiza. Na wewe nataka ujue, mtu wa Mungu, jambo hili. Ikiwa shetani alimchukua Yesu akampeleka vipengele vyote hivyo, hata shindwa kuchukua wewe. Halo? Nasema hivi, elewa jambo hili. Kwamba ikiwa tena Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa amefunga. Luka anasema kwamba Yesu alikuwa hakula kwa muda wa siku 40. Hakula. Lakini Mathayo anasema alikuwa amefunga. Yeye ametufafanulia vizuri. Kwa hiyo kumbuka kwamba Yesu alikuwa kwenye maombi. Maombi ya siku 40. Wewe mwenyewe hata siku 10 hujaiendaga. Sasa shetani atashindwa kuchukua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Siku 10 zenyewe hujaenda hata tatu. Hata tukisema jamani hapa kuna maombi ya mwisho wa mwezi, tutafunga siku 3, hautaona mtu hapa. Kwa hiyo kama Yesu alichukuliwa na Ibilisi akaenda, Biblia inasema shetani akamchukua. Si umesoma hapo jamani? Au mimi nimesoma vibaya? Hebu turudie tena pale. Labda mimi nimenukuu vibaya. Twende. Turudi tena pale Mathayo sura 4. Watu wa Mungu tusiangamie kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe sana. Mathayo sura 4. Soma tena pale mtumishi.
Mathayo sura 4 na ule mstari wa 5 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona jinsi ambavyo maandiko matakatifu yanaeleza, na unaona jinsi ambavyo Yesu alipokuwa katika maombi na kitu ambacho kilitokea ndio hichi. Na wewe unafikiri kwamba ni jambo ambalo linaweza likawa ni rahisi rahisi na ukaendesha tu maisha kirahisi rahisi, lakini angalia Yesu alikuwa kwenye maombi, tena maombi ya kufunga. Sio maombi tu ya kawaida unaomba kila siku tukwambia njoo hata mkesha au sio hayo. Maombi ya kufunga, alikuwa maombi amefunga, pengine anakuombea wewe na mimi. Na Biblia inasema kwamba shetani alipomaliza tu yale maombi, pap, shetani akatokea pale pale. Si hata wewe ukimaliza maombi labda umefunga, unategemea kwamba jibu litakalo kuja ni zuri. Kumbe jibu la kwanza yani Ibilisi anakuwahi ili haribu yale maombi. Bwana asifiwe sana. Mchungaji mmoja alikuwa mlimani. Kuna mlima mmoja huko hapa nani hapa Meru hapa. Sasa alivyoenda kule mlimani akiwa anaomba kule, sio alikuwa na maombi ya siku ngapi? Alifanya maombi kule, alivyoshuka tu mlimani, sijui alikutana na kesi gani, alijikuta yuko lock up. Na hujua ametoka kwenye maombi, amefunga, amemuona Bwana. Lakini alivyoshuka tu, yani maana yangu ni kwamba nataka nikuonyeshe kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukamshinda shetani, lakini sio kwa jinsi ambavyo unafikiri. Bwana asifiwe sana. Au kukabiliana na mawazo ambayo yanapambana nayo, kwa sababu vita kubwa ya maisha yetu iko hapo. Bwana asifiwe. Vita kubwa iko hapo. Si unasikia sasa hivi eti jamani, mtoto wa darasa la 4 anaweza kujinyonga. Wa darasa la 4 anajinyonga, mtoto wa darasa la 4. Ndio ujue shetani yuko duniani na anafanya kazi kwa kasi. Mtoto wa darasa la 4 anajinyongaje? Mmoja nilisikia sijui ni Tarime sijui ni wapi, yani alikuwa baba yake ana duka. Alafu baba akamuuliza mbona pesa za dukani hazionekani? Yaani yule mtoto kuuliza tu kwamba fedha za dukani hazionekani, na yeye anajua kwamba yeye ndo amezichukua. Baadaye akakiri akasema, baba ni mimi nilichukua. Alikuwa anahojiwa kwenye TV. Baba akamwambia, Sawa, umeshakula kiasi gani? Zilizobaki zilete. Lakini shetani alichofanya, akawahi wazo la mtoto. Akamwambia sasa utarudisha hizi fedha kweli, lakini baba atakumaliza. Kwa hiyo cha kufanya jiue. Mtoto akajiua, mtoto mdogo. Lakini baba mmoja naye alikuwa anadaiwa rejesho sijui la milioni 4. Bwana asifiwe sana. Wangapi walisikia ile habari? Alikuwa anadaiwa rejesho la milioni 4. Alafu ana vikundi vinne. Kikundi kimoja akifiwa na mtoto au yani kuna jinsi utaratibu wameweka pale kwenye kikundi. Unapewa labda 500,000 tano, maana walisema unapewa 500,000. Kwa hiyo kama vikundi vinne utapewa milioni 2. Yule baba shetani akamwambia cha kufanya, chukua huyo mtoto wako mdogo, maana wanasema kwamba mama ndo alimshauri. Akamwambia wewe unateseka nini? Watoto unao hapa wengi. Chukua huyo mdogo, fanya nani, akifa vikundi vinakupa kwenye michango vinakupa milioni 2, utakuwa umelipa milioni 2 na hizo mbili angalau watakata hata kwenye kitabu chako. Yeye anasema ilikuwa hivyo. Kwa hiyo shetani akakamata mawazo yule baba. Baba akafanya ile tukio. Kwa hiyo akamchukua mtoto, kuna yale majaba yale ambao watu wanatumia kuwekea maji ndani, yale ya debe tatu. Kwa hiyo akamchukua yule mtoto akamdumbukiza kwenye ile jaba, kuonyesha kwamba mtoto eti alikuwa anachezea maji akazama. Hiyo imetengenezwa. Kwa hiyo mtoto akafa. Lakini baadaye siri ikajulikana kwamba ni mpango umetengenezwa, na vile vikundi vyote wakasema hatutoi hata 100. Tutakuja kumzika mtoto, lakini baba hatutampa hata shilingi 100 kwa sababu ametengeneza mpango wa kupata pesa. Kwa hiyo shetani akatumia mawazo yule baba ambayo ni mabaya, akamharibia kila kitu, na yeye mwenyewe akaenda ndani. Sasa hivi naongea na wewe, haiko uraiani, kwa sababu ukiua jamhuri inaungana na wewe, ndio ujue yule mtoto sio wa kwako. Bwana asifiwe sana. Yaani utakuja yule mtoto sio wa kwako, wewe jaribu kumuua. Hatutaka tukuone tena hapa kanisani. Bwana asifiwe sana. Yaani tutakuwa tunakuletea chakula kule, tunakwambia mpendwa, Mungu atakusaidia tu, hata kaa tu hapa, endelea kuhubiri injili huku. Maana sasa yani ndio hivyo, hamna, lakini sisi tunakuombea. Maana hiyo hata msamaha wa rais hamna. Bwana asifiwe sana. Maana ni kesi ya mauaji. Kwa hiyo ni mawazo. Yaani nataka nikuonyeshe kwamba shetani alikuwa anashughulika na wazo la Yesu. Alimuwahi Yesu kwenye mawazo yake. Akamwambia, ni kweli umefunga na unajiandaa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, lakini kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, yageuze haya mawe yawe mkate. Kwani Yesu anashindwa kuyageuza kuwa mkate? Jamani, kwani Yesu anashindwa eti? Sasa vitu vyote ameumba yeye, anashindwa nini? Lakini kwenye hilo neno ambalo shetani alimwambia, kuna kitu alikuwa anamtega. Bwana asifiwe sana. Na mimi nitakuonyesha jibu ambalo Yesu alimpa. Bwana asifiwe sana. Ambalo na wewe unatokea unatumia majibu hayo kujibu wazo ambalo linakuja kwenye moyo wako ambalo ni baya. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kwamba ikiwa Yesu adui aliweza kumchukua, anaweza pia kuwachukua watu wa Mungu na kuwapeleka kimawazo kadiri ambavyo yeye mwenyewe anataka. Sasa unataka umakini kujua kwamba hapa adui ananitoa au hapa ni wazo la Mungu. Nataka umakini, lazima ujue kuchambua wazo la Mungu, wazo ambalo shetani analeta kwako, lazima ujue kufanya uchambuzi. Na mimi nitakuonyesha kitu fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaposoma ule mstari wa pili anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba shetani huwa anashughulikia kwanza hitaji lile ambalo unalo. Kupitia hitaji ulilonalo, yeye aingize hapo wazo lake ili aweze kukamata vizuri. Kwa hiyo anaangalia ni kitu gani ambacho unachokihitaji. Ndio maana unaweza kuona kabisa kwamba Biblia inasema Yesu maliza maombi akaona njaa, na angalia shetani amepitia hapo hapo kwenye njaa. Anamwambia geuza haya mawe yawe mkate, si una njaa?
Si unasikia njaa? Lakini Yesu anampa majibu. Anamwambia, naye Yesu anasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hilo ndio jibu ambalo Yesu alijibu lile wazo la adui. Kwa hiyo wazo lolote ambalo linakuja kwenye moyo wako lazima lijibiwe na neno. Narudia tena. Wazo lolote ambalo linakuja kwenye moyo wako lazima lipate majibu ya neno. Bwana asifiwe sana. Kinachoweza kulizuia hilo wazo ni neno la Mungu. Sio kwamba umefunga sana. Unajua Yesu alikuwa amefunga. Sio kwamba unaomba sana. Unalo neno. Bwana asifiwe sana. Ambie jirani yako unalo neno moyoni. Amesema nalo eh? Maana lazima ujibu kupitia neno. Bwana asifiwe sana. Amesema nalo. Asante sana. Lazima ujibu hiyo hoja kwa neno. Nitakuonyesha andiko moja linasema, nao wakamshinda kwa damu na kwa neno la ushuhuda wao. Yaani neno walilo nalo, walilolisikia, wanalolifahamu, lazima ujibu kwa neno. Bwana asifiwe sana. Unajua ni kwa nini wale watu ambao wa duniani ambao wanapoingia kwenye mawazo kama haya wanashindwa kutoka? Kwa sababu kinachoweza kumtoa mtu pale ni nguvu ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mzee mmoja alikuwa ni wanandoa. Mama akawa ameenda kusoma. Watu tu wako vizuri kimaisha, wana majumba, wana magari. Na mama alipoenda kusoma kwa ajili ya kuongeza labda elimu yake, yule baba aliyebaki huko nyumbani akaanza kuuza vitu. Katafuta hati ya nyumba, akauza nyumba ya kwanza. Kaanza kula maisha na wanawake wengine. Kula maisha, kula maisha, kula maisha. Hela zilivyoisha, akauza tena nyumba nyingine. Na wale wanawake wa kule wale hawanaga huruma. Wakishajua una hela na wanajua kabisa kwamba wewe ni wa muda mfupi, utatambua uongozi. Bwana asifiwe sana. Wanaume hoye. Wanaume hoye. Wakijua kwamba una pesa, watakukamua mpaka uone, yani watakamua mpaka damu. Nyumba ya kwanza ikaenda, akaona hela zimeisha, akauza nyumba ya pili, lakini mke wake anasoma. Yaani hilo jambo linafanyika, kuna mtu anajua. Akauza na magari. Nilikuwa naangalia nani moja, jamaa mmoja ameenda kumtembelea nani, nyumba ndogo yake, anamwambiaje, nimekuletea maua. Akamwambia we, yeye alikuwa gorofani. Akamwambia we, ishia hapo hapo. Maua. Akamwambia sio maua tu, nimekuletea pia na pesa milioni 1 hii hapa. Akasema hapo sawa, ingia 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 ingia. Hawataki tena maua, wanataka na hela. Bwana, hawataki tena maua, maua mpelekee nyuki. Kwa hiyo yani yule mama aliporudi kutoka masomoni akaambiwa nyumba iliyoko si maeneo gani baba ameiuza. Nyumba iliyoko hapa ile paka ile ambayo alikuwa anaishi yeye mama imeuzwa. Yaani unarudi kwenye masomo unakuja na begi lako, unakuta gari nyingine imepaki kwenye nyumba yako, unakuta watu wengine kabisa. Unasema hivi naota ama ambia mama hapa tulisha hapa ni yaani ndo mambo yako Dar es Salaam vitu Dar es Salaam unaweza ukakaa hapa ukashangaa umeuzwa huko na wewe uko huko ndani. Yaani umeuziwa huko huko ndani. Yaani hata wapangaji unashangaa umemlipa kodi huyu siku mbili tatu unashangaa amekuja mwingine anasema jamani mimi ndo baba mwenye nyumba sasa kodi hapa ni hivi, anayetaka akae ambaye hataki aondoke. Yaani mambo yanabadilika saa yote. Kila mara jamani mambo yanabadilikaje tena? Yaani tayari yule mama kuanzia siku hiyo, yaani shetani akatumia hicho kigezo akaanza kumshika mawazo yake. Anamwambia umeenda kusoma kitu gani? Umesoma umeacha nyumba zimeuzwa. Umesoma haitasaidia kitu chochote. Sasa cha kufanya wewe hapa Suluhisho ni kufa. Ukifa kila kitu kimeisha, wala hakuna atakaye kuona, alafu pia utakuwa umeificha aibu yako. Lakini ukikaa utawatazamaje watu kwa mfano? Si utawatazama kwa macho? Kwa unataka niwatazame kwa nini? Kwa miguu? Nitawatazama kwa macho. Bwana asifiwe sana. Sasa yale maneno akafa, yani kwa yule mama akaanza kukonda. Anakonda, kumbe yule mama sio kwamba anakosa chakula, yani huko ndani nafsi yake imelika, yani inavuja damu, moyo wake wote umekwisha. Na baadaye yule mama akafa. Alafu baba yake ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Na haya maneno anayenieleza ni baba yake mzazi, anasema laiti binti yangu angeniambia nina uwezo, yani baba na hela, nilikuwa na uwezo wa kumrudishia nyumba zake mbili, namnunulia kiwanja na mjengea na nyumba nyingine mbili, huyu mtoto wangu awepo. Lakini adui alishamuwahi kwenye mawazo yake. Bwana asifiwe sana. Na anakula ndani kwa ndani. Yaani hiyo shetani anakulaga kama mchwa. Mchwa anakulaga ndani kwa ndani. Ukienda ukigusa namna hii, pop, unatokea upande wa pili. Kwa hiyo ni yani jamani, kama hii ni kitu ambayo adui anaitumia, yani hapo ni mahali ambapo shetani anapatumia ili kuwadhoofisha watu kwa namna moja ama nyingine. Hata swala la kumchukia mtu, shetani anaanza na wewe tu hapo ndani kwenye wazo lako. Anatumia hapo. Ukianza tu kujenga bifu na mtu, anatumia hapo, anaanza kushughulika hapo kwenye hilo jambo. Anachochea hapo, anachochea, yani anafanya yani anakushawishi mpaka unajenga, yani mpaka unaingia, unafika mahali unachukua hata hatua, unaanza ku Bwana asifiwe sana. Ni hapo kwenye hilo wazo ndo anatembea hapo. Sawa. Ngoja tusogee kidogo. Njia ambazo anazitumia. Njia ya kwanza, ili kuyashinda mawazo mabaya, njia utakayotumia ni lazima kujua na kuliweka neno la Mungu moyoni kulingana na lile ambalo unakabiliana nalo. Sasa hatuwezi kufanana katika lile ambalo, yale mambo ambayo tunakabiliana nayo kwenye mawazo yetu. Kwa hiyo ni muhimu kujua neno. Ndio maana unapoona kwamba sio kwamba mchungaji anaposema jamani kuna kikundi cha nyumbani, unaenda kule ili ukajifunze neno kule. Anaposema njoo Jumatano, anamaanisha kwamba ili ujifunze hilo neno, maana yake unahitaji kuna, lakini sio hivyo tu. Ukiwa nyumbani usome neno. Sasa hivi mambo yameendelea, simu ziko nani, Biblia ziko hadi kwenye simu. Umekaa mahali, tafuta uweni, tafuta kujua, yani tafuta. Ngoja nikwambie, kusoma neno ni sawa na mwanasheria ambaye anataka kujua sheria za nchi ili aweze kuwasaidia watu au ili aweze kujua haki zake. Bwana asifiwe sana. Maana kati ya watu ambao huwezi kuwaonea kirahisi katika nchi hii na katika dunia hii ni wanasheria. Mwanasheria unamwoneaje? Maana kila kitu anakijua, anakuambia hapo ndugu yangu. Mwanasheria anaweza kafanya jambo na wewe mwenyewe ukasema hapa huyu jamaa hatatoka, na akatoka, maana anaijua sheria. Na wewe ukifanya wewe utaenda ndani, ila yeye anaijua sheria. Kwa hiyo atapambana na hilo jambo, atatoka. Kwa hiyo lazima uijue sheria ya Mungu. Usipojua kwenye hayo mawazo hautaweza kupenya. Biblia inasema Yesu akamwambia, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kula mkate sio tija sana, au kila mkate sio kwamba ndo utaishi, utaishi kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Lakini jambo la pili, elewa kuwa shetani hutumia neno la Mungu kumtega mwana wa Mungu. Sawa. Hebu tusome, unaona ile habari tuliyosoma ile ya, hebu soma mtumishi ule mstari wa 6. Ukishasoma mstari wa 6, alafu twende kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 11 na 12, uone kitu ambacho Ibilisi amefanya pale. Hebu twende, nataka nikupe changamoto moja, uniambie kwamba nini ambacho unakiona cha tofauti. Fungua hapo kwenye hiyo Mathayo, soma pale mstari wa 6 mtumishi.
Mathayo 4:6 anasema, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, Atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Haya, twende Zaburi 91 mstari wa 11 na 12.
Zaburi 91 mstari wa 11 na 12 inasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Niambie wewe umeelewa nini hapo? Niambie ulichoelewa. Kuna mtego hapo, mmoja ategue. Mtu mmoja apewe maiki ategue huo mtego. Zaburi ya 91 anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Lakini katika sura 6 Mathayo, shetani anamwambia Yesu hivi, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Niambie tofauti ya hayo maneno. Nipe tofauti hapo. Njoo. Njoo mtu wa Bwana, njoo tu speed. Mic iko hapo. Njoo na Biblia yako. Uniambie tofauti yake hapo ni nini? Yaani shetani ni mjanja. Hebu sema shetani ni mjanja. Shetani sio mjinga kama wewe unavyofikiri, ni mjanja. Niambie hapo umeelewa nini? Niambie hapo tofauti, kitu gani ambacho kimefanyika hapo kwenye haya maneno? Kuna tofauti gani kati ya maneno aliyosema hapa kwenye hii na haya aliyosema kwenye Zaburi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwenye Zaburi anasema neno la Mungu linatuahidi kwamba Mungu atatuagizia malaika watulinde katika njia zetu. Ni katika maisha yako ya kawaida, kila unapopita Mungu atakulinda na ametuahidi kweli. Lakini shetani hapa alikuwa anamtega Yesu kwamba alimwambia jirushe kwa sababu Mungu atakuagizia malaika. Lakini sio kwamba ufanye makusudi. Ufanye kitu ambacho unajua kabisa hili ni kosa, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwamba lakini Mungu ameniahidi ataniagizia malaika. Ile kufanya makusudi kwanza ni dhambi. Ukishafanya dhambi, huyo hao malaika watatoka wapi? Tunatoka kwenye uwepo wa Mungu. Lakini hapa anasema ametuahidi ndio kwamba atatuagizia malaika, lakini sio katika katika dhambi, hapana. Ni kweli anatulinda, lakini katika kwenye anasema msimjaribu Bwana Mungu wako, usifanye makusudi kwamba nafanya hivi najua kabisa hiki kitu ni kosa kwa sababu Mungu ameniahidi nafanya, hapana.
Asante sana. Sawa, umepata asilimia, yani umepata 40. Bwana asifiwe sana. Bado mmoja aje aniambie. Yaani hapa siondoki hapa mpaka uniambie tofauti ya haya maneno haya kwenye kitabu cha Mathayo. Nimekusomea tena. Anasema atakuagizia malaika zake, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Zaburi anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Nipe tofauti ya maneno. Corneli, mpe Corneli mic. Usihubiri, niambie tofauti tu. Kitu gani pale kiko tofauti kwenye hiyo mistari?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti nimeona kwenye Zaburi.
Kwenye Zaburi nasemaje?
Kwenye Zaburi 91:11 anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwanza tofauti iko hapo. Huku Mathayo 4 mstari wa 6 anasema atakuagizia malaika zake. Hapo hakuweka neno liko huku kwamba wakulinde katika njia zako zote. Ina maana huku hakuweka. Kwa hiyo huu ni mtego.
Hebu mpigeni makofi mazuri kabisa. Hey, mbona umepiga makofi ya wivu? Corneli ni mjanja. Hebu piga makofi tena kwa Corneli. Corneli amechimbua vizuri. Bwana asifiwe sana. Ameondoa kwa kuwa, alafu ameondoa katika njia zako zote. Shetani ameondoa hayo maneno. Ameondoa kwa kuwa, ameondoa katika njia zako zote. Tayari hilo neno ni bandia. Bwana asifiwe sana. Neno ambalo alimwambia Yesu kwa kuwa atakuagizia malaika, hilo neno ambalo shetani alikuwa anamwambia. Ngoja nikwambie, Shetani anajua kwamba akiondoa kipengele kimoja tu kwenye mstari, lile neno amepoteza ile maana yake yote. Tayari ameshakutega. Bwana asifiwe sana. Sini watu wa Mungu wanapataga hivi. Shetani anamwambia we fanya tu. Alafu kwani umesahau kwamba Mungu ni wa rehema? We fanya tu alafu utaenda kutubu. Au nyinyi hamjakutanaga na sauti kama hizo? Jamani, tuwe wa kweli jamani, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata usiponiambia, mbona Roho Mtakatifu anasema hiyo kitu unakutana nayo? Hujawahi kutana na sauti kama hiyo? Inakwambia kwamba we fanya, alafu hapa hakuna mtu anakuona. Alafu pia ukienda kutubu, hakuna mtu ambaye atakuwa anakuona ukiwa unatubu. Alafu pana, sio lazima umwambie mchungaji au mzee wa kanisa ile ulichofanya. Mungu ni wa rehema. Ukitubu anakusamehe. Kwani jamani ni uongo kwamba ukitubu Mungu anakusamehe? Si ni kweli? Lakini shetani anajua ukishafanya hilo kosa, kuna kitu anakuwa ameshakishughulikia ndani ya hiyo dakika chache. Kuna jambo atakuwa ameliua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini Yusufu alikimbia kwenye ile dhambi ya zinaa? Biblia inasema dhambi zote anazofanya mwanadamu ni nje ya mwili wake. Ila zinaa inafanyika ndani. Na shetani anajua akikukamata hapo kwenye hilo eneo, ameua kila kitu. Anaua vipawa, anaua karama, anaua hali zozote zilizokuwa kwenye ile kumpenda, anaua. Bwana asifiwe sana. Sina hata vijana ambao wanatembea tembea na wanawake ovyo. Unajua kwa mujibu wa maandiko, ukikutana na mtu kimwili umefunga naye ndoa. Ndoa sio mpaka ije itangazwe hapa. Ila ndoa hiyo ambayo tunaita ndoa batili. Kwa hiyo unaweza kuwa umefunga ndoa nyingi, ukifika mbinguni unakuta una wanawake 400 kama yule jamaa kule kwenye mtandao. Yule jamaa mtandaoni ametembea na wanawake 400. Wewe unaweza ukaangalia ile clip ukamcheka. Lakini kuja kukutana na wewe ulikuta na wewe ulishatembea na wanawake kama sio 400 umetembea na 150. Alafu wewe hujajua. Kitu ambacho hujajua ni hichi. Kuna kwenye mwili wa mwanadamu kuna nani? Kuna aina fulani ya, yani kuna kitu fulani katika ulimwengu wa roho kinatembea na mtu. Kuna tabia anazotembea nazo. Kuna magonjwa yanatembea na huyo mtu kwa kupitia damu. Sasa ukikutana naye kimwili, kuna vitu vinakuwa vimeunganika automatically katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unashangaa, unaweza ukawa na jambo ambalo hata kwenye familia ya mke wako hamna, kwenye familia yenu hilo jambo pia hamna, ila wewe umelipata. Kumbe kuna mtu ulishatembea naye hilo jambo huko analo yeye na wewe umelichukua. Shetani ni mjanja, anakutenda kwa akili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema, ndio maana hujaona kwenye Biblia mahali pengine popote ambapo Biblia inaeleza kuhusu kukimbia dhambi. Dhambi kwenye Biblia zinakimbiliwa mbili tu ndio unatakiwa kukimbia. Moja, ikimbie ibada ya sanamu. Mbili, ikimbie zinaa. Na kwa nini ikimbie ibada ya sanamu? Ibada ya sanamu, ukienda kuabudu ibada ya sanamu, kiroho umezini. Na zinaa umezini pia. Zote ni aina moja. Ila ile katika mambo ya ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, shetani anachofanya akiondoa kipengele kimoja amekupata. Kwa hiyo hili neno Ibilisi alikuwa amenukuu kwenye Zaburi ya 91, lakini ameondoa hiyo kwa kuwa na njia zako zote. Bwana asifiwe sana. Ameondoa hiyo. Kwa hiyo njia ya pili ambayo tumeona ni elewa kuwa shetani pia anatumia neno. Sio kwamba atakuja ili kwamba anatumia neno ili akutege. Anajua wewe ni mtu wa Mungu, anajua wewe ni mtu ambaye unasoma neno. Ili akupate vizuri inabidi atumie neno la Mungu, lakini kuna vitu ataondoa. Ndio maana unaona, kwani alivyoenda bustanini si alitumia neno? Alimwambia Hawa ati hivi ndivyo alivyosema Bwana Mungu kwamba usile matunda ya mti huu wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya. Akasema Mungu anajua kwamba siku kila matunda ya mti huu hautakufa.
Utakuwa kama Mungu kwa kujua mema na mabaya. Ila kuna kitu alikiondoa pale. Neno la Mungu alilokuwa nalo pale bustanini, wao walikuwa na neno linalosema usile, siku ukila utakufa hakika. Yaani hiyo haina ubishi. Bwana asifiwe sana. Wala haina maelezo mengine. Ukila unakufa. Yaani kama mtoto wako ambaye hivi, mwanangu, hii hapa ni sumu, naeka hapa, usije ukala. Siku ukila utakufa, hakika utakufa. Na yeye akishaona umeondoka anakuja. Lakini nani baba alisema ukila utakufa. Ila hivyo. Hebu tujaribu kuonja. Anaonja, anakufa. Na alikwambia simu inaonjwaga. Bwana asifiwe sana. Kuna jamaa anapitishaga dawa za sumu ya panya kule mjini. Dumu ya sumu ya panya iko naye si nini imeenda kunguni si nini. Wale mafundi wangu wanasema kuna ya kuonja. Bwana asifiwe sana. Yaani anataka kuonja. Sumu haifai kuonja. Kwa hiyo yeye aliambiwa utakufa. Yaani hilo utakufa, ukila utakufa. Na ukweli ni kwamba alipokula alikufa. Si alikufa jamani? Akaondolewa mpaka kwenye bustani, alikufa. Yaani sawa sawa na neno la Bwana. Kwa hiyo shetani alimwambia utakufa. Yeye akamwambia hautakufa. Yeye alikuwa anashughulika na lile wazo ambalo Mungu aliwapa. Akamwambia hautakufa. Ila Mungu anajua siku kila utakuwa kama Mungu na utajua mema na mabaya. Kasome ile habari vizuri. Kasome ile habari vizuri utaona. Biblia inasema kwamba Mungu akasema hawa watu tuwaondoe kwenye bustani. Kwa nini? Kwa sababu wameshajua mema na mabaya. Yaani kama Ibilisi alivyowaambia, ila aliwatega tu kwamba ili wale, akijua kwamba akishakula wanaondolewa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni mtego, lakini aliwakamata kwenye mawazo. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, yajibu mawazo mabaya kwa kutumia neno. Hilo nimesha nani sana, nishalizungumzia kidogo. Jambo la nne, kuwa makini na ahadi ambazo shetani anakupa kupitia mawazo yako. Ni mtego huo. Kuwa makini. Unajua, kuwa makini na ahadi kuwa makini na ahadi shetani anazokupa kupitia mawazo yako. Huo ni mtego. Umakini unakuwaje hapo? Kwenye hilo wazo tumia tena neno. Yaani ni ajabu. Tumia tu neno tena. Lazima uwe makini. Moja ya jambo ambalo shetani anawapa watumishi wa shetani huwa hawalipi pesa. Wachawi hawalipagi pesa. Wanapewa ahadi. Wanaambia ukiweza kumwangusha ule mchungaji, wewe tunakufanya kuwa mkuu kwenye huu mkoa, unakuwa mkuu wa wachawi wote. Wanapewa ahadi na wanakuwa waaminifu kufanya hilo jambo kwa sababu wanajua kwamba wakifanikiwa tu anapanda cheo. Kwa hiyo kwa maana nyingine wao wanataka, kwa hiyo anachofanya yule anakupa ahadi. Anakuambia ukifanya utakuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Si umeona hata hapo nimekwambia kwamba muda mfupi kwamba alimwambia Hawa, Mungu anajua ukila utakuwa kama Mungu. Anampa ahadi kwamba ukila unapanda cheo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe makini. Yaani jamani, kwa hiyo ndugu yangu, maisha yetu ni maisha ya vita. Mtu asikudanganye. Maisha ya mwana wa Mungu ni maisha ya vita. Na vita iko huko ndani kwa ndani. Na mtu anaweza akatembea na nani ukashangaa ameanguka pa. Ule unaga watu wanatembea, unasikia mtu amekufa kwa pressure. Sio kwamba eti yani kuna jambo amekabiliana nalo na amewaza mpaka amekosa majibu, mpaka mishipa ya kichwa imepasuka. Unasikia pressure imepanda, moyo umeshindwa kusukuma damu, basi ameondoka. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo lingine la tano, jitahidi. Hili ni jambo la kujitahidi. Jitahidi kuyahifadhi maneno ya Mungu moyoni mwako kadri iwezekanavyo. Kwa nini? Kwa sababu dawa ya hayo mawazo mabaya ni neno la Mungu. Hiyo ndio dawa yake. Waebrania 4:12 mpaka 13. Soma Waebrania, mtumishi wa Bwana. Neno la Mungu ndio dawa yake.
Waebrania 4:12 na 13.
Waebrania 4:12-13, Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Nimekwambia jitahidi kuyahifadhi maneno ya Mungu moyoni mwako kadri iwezekanavyo. Katika kitabu cha Waebrania unaposoma huo mstari wa 10 unasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Hiyo hapo. Kitu cha kwanza kinachotambua mawazo na makusudi ya moyo wa mwanadamu ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio watu. Kuna mambo unaweza kuwa unayafanya hata mimi sijui, hata jirani yako hajui, hata mume wako hajui, hata mke wako hajui, ila neno la Mungu linajua. Maana Biblia inasema lina uwezo, lina nguvu, li hai, linayatambua mawazo ya moyo. Tena anasema ni jepesi. Bwana asifiwe sana. Unajua wewe ukitaka, unaona mtu akifanya dhambi hataki kwenda kusoma Biblia. Akiigusa anajua, kwa yule anayeelewa anajua Roho Mtakatifu atamlengesha tu pale pale kwenye kosa lake. Bwana asifiwe sana. Yaani ukifungua namna hii unakutana na hilo neno. Ukifungua hivi ni wewe tu linasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu linajua. Hata sasa hivi hili neno linajua ulichofanya jana. Linajua. Hata sasa hivi linajua mawazo ya moyo wako sasa hivi unavyowaza. Linajua. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo tunaposema kwamba tujaze hilo neno, maana yake kwamba unajaza kitu cha maana sana. Yaani ni kama wale watu ambao wanafunga kamera. Anayefunga kamera nyumbani kwake, maana yake anataka kuzuia uhalifu, kama sio kuondoa kabisa. Maana kuondoa kabisa sio kitu rahisi, lakini anaweza kuzuia kwa asilimia fulani. Maana unajua siku moja nikaenda kwa tajiri wangu mmoja, niko na fundi wangu. Huyo tajiri, yani taa yenyewe inayomulika getini yenyewe ni kamera. Hizo kamera alivyoziweka huwezi kuziona. Kuna kamera ambazo unajua ukiangalia hivi unajua kabisa ile ni kamera. Sasa kuna nyingine hazionekani, unaweza kuona ni taa. Yaani kama hivi unaona taa hapo, ila unakuta imefungwa kamera ndani. Sasa yule jamaa nilikuwa naye anapenda kuchukua chukua vitu vya watu. Nikamwambia sasa, kabla mimi sijaenda ndani, kabla sija kuchukua na utajiri, wewe na ukabidhi kwanza kwake. Mchana jua alikuwa linawaka. Kwa nini? Kwa sababu unaona hapa kote hapo ni kamera ziko, ukigusa kitu hapa umenasa. Na mwizi yoyote akishajua hapa kuna kamera haendi. Mwizi anaenda mbele kwenye kamera, sio mjinga. Na akienda anajipanga kweli kweli, anavaa ile madudu anakisha anajificha kwa asilimia zote. Maana anajua yani hakuna jinsi anaweza, hata mahakamani ushahidi wa kamera tumemuona kwenye kamera hautaweza kutoka. Unaulizwa huyu hapa ni wewe au sio wewe? Wanasema ni mimi. Hapo ulikuwa unafanya nini? Ndio utaeleza ulikuwa unapita au ulikuwa umeenda kufanyaje. Kwa hiyo neno la Mungu kwenye mioyo yetu ni zaidi ya kamera. Yaani lenyewe linamulika zaidi liko hapo kwenye moyo wako. Linamulika mawazo, yani linalinda yale mawazo mabaya ambayo adui analeta. Likija wazo baya, kuna kitu nakwambia wewe, mwambie hivi, imeandikwa. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa.
Wakati Yesu alikuwa anatembea na Petro, alafu sijui Yesu aseme jambo gani, Petro akasema nakwambia nitahakikisha kwamba hakuna mtu atakaye kugusa. Yesu akasema rudi nyuma yangu shetani. Ila anamkemea Petro, lakini anamkemea shetani ndani ya moyo wa Petro. Yaani Petro tayari anatembea na Yesu, lakini shetani ameshamkamata mawazo yake bila yeye kujua. Alafu ghafla anatamka kwenye kinywa chake, anasema hakuna, yani Yesu akasema wakati utafika nitaingia msalabani, tutafanya nini? Akasema yani hakuna mtu atakaye kugusa. Yaani Petro anasema hakuna mtu atakayefanyaje? Hama atakayemgusa Bwana wangu. Mimi yani nitamfanya ninachojua, hakuna atakayemgusa. Na unajua Petro sio wewe unampenda Yesu lakini hujawahi kuta Petro wewe. Jamani, si unajua jamani mkamata Yesu, Petro akamkata sikio. Yaani anamlinda Yesu kimwili na kiroho. Wewe mwenyewe Yesu mwenyewe umlindi. Unasema eti nitamweka chini. We sio kwa Petro. Petro amweki chini, anaweka upanga huko hapa. Atakayezingua nikiwa na Yesu anakula sikio chini. Usilete utani. Bwana asifiwe sana. Usilete utani na Bwana wangu. Na sitaki mtu amchezee Yesu niliye naye. Yaani Petro alikuwa anampenda Yesu. Hataki kabisa, ndio maana alikuwa anasema niko tayari kwa lolote kuliko mtu akuguse wewe. Yesu akasema rudi nyuma yangu shetani. Lakini aliongea maneno ni Petro. Lakini Yesu hakuona kama ni Petro, aliona ni nani? Ni wazo la shetani. Akasema rudi nyuma, manake alikemea hiyo sauti. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Twende kipengele kingine. Tumia damu ya Yesu Kristo kufuta mawazo mabaya yanayokuja kwako. Na nashughulikia somo linalosema jinsi ya kukabiliana na wazo baya linalokuja kwenye moyo wako. Tumia damu ya Yesu kufuta mawazo mabaya yanayokuja kwako. Tumia damu ya Yesu. Ufunuo 12:11. Soma mtumishi wa Bwana. Tumia damu ya Yesu. Hii ndio damu tuliyopewa. Ufunuo wa Yohana
12.
12 mstari wa 11 peke yake.
Amina. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11 nasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanasema wakamshinda kwa nini jamani? Wakamshinda kwa nini?
Kwa damu ya mwana kondoo.
Hebu tusome wote pale. Nao
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Hebu turudie tena. Tusome tena hapo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Ili ulishinde hilo wazo lazima utumie pia damu. Hiyo silaha nyingine. Tumia damu ya Yesu. Damu hii ndio damu tuliopewa ambayo inashinda damu zote duniani. Na hata hakuna, ngoja nikwambie, unaona wale watu wanaenda kwa mganga? Hamna mganga ataweza kuambia kalete damu ya Yesu. Asubuhi tu afanye hilo jambo. Wanakuambia kalete damu ya mbuzi, kalete damu ya kuku, kalete si damu ya bata, kalete damu ya mjomba wako, kalete si damu ya mama, kalete damu ya baba, kalete damu ya mdogo wako. Hajawahi kutuma damu ya Yesu. Yesu kichaa. Kwa sababu ni damu ambayo inapita damu zote duniani. Ni damu ambayo Biblia inasema damu haina hatia hii. Maana yake ni kwamba damu zote zilizoko duniani zina hatia. Ni damu ya Yesu tu ndio ambayo haina hatia. Na ndio maana tunaitumia hiyo. Kwa hiyo itumie damu ya Yesu kupambana na mawazo mabaya yanayokuja kwenye moyo wako. Tumia damu ya Yesu kufuta. Unajua mambo ya Mungu ni ajabu sana ndugu yangu. Alafu yanafanyika yani kama vile unafanya, yani kama vile anafanya mtoto wa, yani kama vile unafanya, yani unapofanya mambo ya Mungu ni kama vile mtu anafanya kitu kama vile anatania, kama vile anafanya mchezo fulani, lakini sio mchezo, ni jambo linalofanyika kabisa katika ulimwengu wa roho. Tukisema tunafuta, tunafuta. Yaani tukisema hilo limekuwa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo futa mawazo haya mabaya kupitia damu ya Yesu Kristo. Lakini jambo la saba, usimpe shetani nafasi ya kuingiza mawazo mabaya moyoni mwako. Wewe nikwambie, kwa mtu wa Mungu, kwa watu wa duniani ni sawa. Mtu ambaye ana Yesu, Ibilisi anamfanya anavyotaka. Lakini kwa mtu wa Mungu, shetani haingii kwenye moyo wa mtu mpaka apewe nafasi. Haizi ingia. Ndio maana vinginevyo ungekuta wewe leo ni kichaa, maana mapepo yangesha kuvamia hata milioni 1. Lakini shetani hawezi kuingia kwenye moyo wako kama wewe hujaufungua moyo wako, maana anayefunga na kufungua moyo wako ni wewe. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo Biblia inasema usimpe shetani nafasi. Maana yake ni kwamba kuna uwezekano wa kumnyima nafasi. Kama kuna uwezekano wa kumpa, kuna uwezekano pia wa kumnyima. Bwana asifiwe sana. Usimpe shetani nafasi. Hatutampa kwenye ndoa yako usimpe shetani nafasi. Kwenye ofisi yako usimpe shetani nafasi. Kwenye elimu yako usimpe shetani nafasi. Bwana asifiwe sana. Usimpe nafasi, mwambie kabisa hapa nafasi hamna. Hata kama kwenye biashara yako na wewe unafanya biashara, au kama kwenye kazi yako wewe unafanya kazi, hautoi fungu la 10, wewe unampa shetani nafasi. Mimi nakwambia, maana Biblia inasema Bwana atamkemea yule alaye. Sasa kama hautoi, Bwana atakuja kukemea kwa sababu gani? Bwana anamwacha yule anayekula ale. Ale hiyo biashara ishe, ale hiyo elimu, kila kitu kitaliwa. Kazi italiwa, si hautoi. Na hata kama unatoa, unatoa isiyo kamili. Kama ni laki unatoa 50,000, ile 50 unakula. Ndio maana Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani. Malaki sura 3:10. Maana yake ni kwamba kuna watu wanaletaga isiyo kamili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe utaangalia shetani unampa nafasi wapi? Kama ni kwenye eneo la fedha, usimpe nafasi. Kama ni kwenye ndoa, usimpe nafasi. Kama ni kwenye biashara, usimpe nafasi. Tengeneza mazingira ambayo nafasi zote anachukua Bwana Yesu. Sema amina. Tengeneza nafasi. Hata Yesu anasema mimi nasimama mlangoni nabisha hodi, ukifungua naingia. Na mimi nikiingia Bwana Yesu sikai mwenyewe, nafanya maskani. Mimi pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunafanya maskani kwenye moyo wako. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe unataka kumpa shetani nafasi. Saa nyingine unaweza ukawa nyumbani unashangaa baba amekuja, moyo wake umechafuka. Maana moyo wa mwanadamu ukichafuka ni zaidi ya bahari ya Hindi. Bwana asifiwe sana. Moyo wa mwanadamu unachafukaga, si unajua moyo unachafukaga? Moyo unachafukaga. Lakini moyo pia unatuliaga. Bwana asifiwe. Naona watu wanaambia moyo unachafuka, wananiangalia. Moyo unachafukaga. Kuna mzee mmoja moyo wake ukichafuka, yani jambo likimkwaza, anahamisha vitu vyote ndani. Anatoa sofa anapeleka nje. Anatoa maredio sio manini yote anapeleka nje. Alafu akishatoa vyote anaanza kurudisha. Moyo umetulia. Umetulia. Maana yake ni kwamba huyu akikukamata, yani huyo moyo ukiwa umechafuka akikukamata hivi, sasa hasira yake anaimalizia kwenye kutoa vitu nje. Yaani akitoa sofa hasira inapungua, akitoa nini hasira inapungua. Bwana asifiwe sana. Na kuna mwanaume mwingine ukimuuzi anaanza kusafisha, unaona anasafisha madirisha, anasafisha nini, anasafisha, yani ujue hapo yani anapunguza hasira. Maana mkija mkikutana mnabadilishana majengo, mmoja anaenda mochwari, mmoja anaenda nani mahakamani. Moyo unachafuka. Usimpe shetani nafasi. Bwana asifiwe sana. Usimpe shetani nafasi. Ukiona kuna jambo ambalo linataka kuharibu mawasiliano yenu, kama ni kwenye ndoa, wewe mmoja tulia. Baadaye utamkumbusha kwamba unajua mimi pale nilikubali tu, lakini Wewe ulifanya hivi, kosa lako ndio hili. Ila mimi niliona nilikubali ili moto usije ukawa. Lakini yeye yani wewe pana we hapo ndani hamtaelewana. Bwana asifiwe sana. Hamtaelewana, alafu watoto watakuwa wananukuu mambo mengine kabisa. Ninawashauri wazazi wenzangu, msipambane mbele ya watoto. Msigombane mbele ya watoto. Bwana asifiwe sana. Mimi wale watoto wangu, sio kwamba mama yake mimi sigombani naye, wale watoto wangu siku akija kuniambia baba huyu mke wangu sijui nini, sasa hivi ni mama kumwacha, yani amenishinda, sijui, namwambia njoo. Wewe ukiwa pale nyumbani kipindi unakuwa wewe, ulishaona mimi nagombana na mama? Wewe hizi tabia umezipata wapi? Na mimi nikitaka kugombana na mama, naenda kule chumbani. Namalizana naye kule chumbani. Alafu tunatoka sebuleni, mke wangu hebu andaa chai. Wewe unawajengea watoto picha mbaya. Bwana asifiwe sana. Unawajengea ile ngoje mtoto anadakaga kitu kwenye ufahamu, hakiondoki hicho kitu. Mimi nikiwa mtoto nilimuona baba yangu akimpiga mama teke la mgongoni. Yaani kabisa hivi nikiwa mtoto na nimeshika mpaka leo. Na mama akisema mwanangu, yani mgongo unaniuma kweli, sijui nafanyaje. Nakumbuka teke alilompiga baba. Sijasahau mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Na baba ameshakufa, basi Mungu amrehemu, amlaze pema kama kuna kitanda. Kama vitanda viko peponi, basi amlaze pema peponi. Maana watu wanasemaga Bwana amlaze mahali pema. Yuko kwenye Biblia sijakutana na mahali watu wanalazwa, lakini nasikiaga hivyo wanasema Bwana amlaze pema peponi. Kama kuna kitanda basi Bwana amlaze. Kama hamna basi amsimamishe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama hamna amsimamishe, kama vipo basi amlaze. Hamna tatizo, ni vile vile tu. Kwa hiyo usimpe shetani nafasi. Lakini jambo la nane, mpe Roho Mtakatifu nafasi kubwa ya kutawala mawazo ya moyo wako. Hii ni original kabisa hii. Yaani mpe Roho Mtakatifu nafasi kubwa. Nafasi kubwa ya moyo wako unampa nani? Yesu alisema hivi, siwaachi peke yenu, ni bora mimi niondoke ili aje msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ili utembee na Roho Mtakatifu, mpe nafasi kubwa Roho Mtakatifu kwenye moyo wako. Maana Roho Mtakatifu ni mzuri. Yeye kazi yake ni kutuonya. Yaani ukifanya kosa na kama hilo, hapo umeshadanganya. Umemdanganya mtu. Hey, niko shirika neema. Lakini kumbe uko hapo Uruseminari, anakuambia hey, hapa ni shirika neema hapo. Hapa ni shirika neema. Asema Mungu wangu, Roho Mtakatifu nisamehe, nimekosea kwa kweli. Tubu saa hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Mwambie nimekosea. Mpe nafasi kubwa Roho Mtakatifu. Wewe nafasi kubwa ya moyo wako umempa nani? Nafasi ya kwanza mimi kwenye moyo wangu nampa Bwana Yesu. Nampa Roho Mtakatifu. Nafasi ya pili nampa mke wangu. Nafasi ya tatu naweka vitu vingine. Wewe nafasi ya kwanza umempa nani? Kama umempa mchepuko, wewe mwambie tu moyo wangu nimekupa, siku akiuchoma kisu ndo utajua. Ndio utajua umempa moyo mtu wa namna gani. Bwana asifiwe sana. Siku akikutenda ubaya ndio utajua kwamba uliyempa moyo wako sio mtu sahihi. Na mimi nakushauri mchana wa leo, moyo wako mpe Yesu. Moyo wako usimpe mtu. Unacheza na moyo asiye moyo wa mtu, unachezaje nao? Moyo uliokombolewa kwa damu unachezaje nao? Unampaje mtu moyo wako ambao unajua kabisa atauharibu? Bwana asifiwe sana. Kuna mzee mmoja huwa mimi namkwepaga. Yaani huyo mzee nikiwa na haraka sitaki kwenda kwake. Au akija kwangu namkwepa kwa sababu nikishakutana naye, yani yeye anaongea tu, mimi sitaruhusiwa kuongea. Unajua mtumishi Elisha, nikafanya unajua sasa ananieleza, yani sasa mimi siruhusiwi kuongea kabisa. Mimi nakaa natulia tu. Alafu kazi zimesimama natulia tu. Muda nao unaenda natulia tu. Alafu moyoni nasema Mungu, ataondoka saa ngapi jamani? Aniache hata nifanye kazi. Bwana asifiwe sana. Moyo wako na umpe Yesu.
Kwa hiyo jambo la 9, tudumu katika neno, katika maombi, katika ibada kulingana. Nitarudia. Tudumu katika neno, katika maombi na katika ibada. Hii itatusaidia kukabiliana na mawazo mabaya. Ngoja nikwambie, tunamshukuru Mungu aliyeplani mambo ya kwenda ibada. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa sababu kati ya kitu ambacho kitakufanya uwe salama kwenye maisha yako ni mambo haya matatu: neno, maombi, ibada. Ngoja nikwambie, hivi ukiwa kwenye ibada kwa mfano, yule mtu ambaye anapenda sana kupiga umbea na wewe atakupata. Akija tu namna hii anasikia mama nani ameenda kwenye ibada. Alafu na huyu, yani ibada kila siku ni ibada, kila yani ukija namna hii anasikia ameenda maombi. He, jana ameenda kwenye ibada, leo kaenda kwenye maombi. Akija hivi anasikia ameenda kujifunza neno Jumatano leo. He, huyu, kwa hiyo huyo ataachana na wewe. Ngoja ataachana na wewe kwa sababu gani? Anajua huyu kumpata ni ngumu kwa sababu kila dakika yuko busy. Mimi pale kazini kwangu mpaka wanajua kabisa ratiba yangu kabisa, wanaijua. Hata sijawabandikia ukutani, ila wanaijua. Jumatatu wanajua jamaa anaenda kwenye kikundi. Jumanne wanajua jamaa yupo leo. Yaani hadi wale vijana wangu wakitaka kufanya jambo la uharibifu, wana time zile siku ambazo sipo. Na mmoja akamsikia anapiga simu, "We, tulia kwanza, nani mnene yuko hapa. Bado kidogo ataondoka." Mimi namsikia. Nasikia kwa hiyo tuliza kwanza hiyo, usilete sasa hivi, mnene yupo. Atashtuka. Sasa mimi naondoka. Kwa hiyo Jumatano naondoka. Alhamisi nipo. Ijumaa naondoka kwenye kikundi. Jumamosi sitakuwepo. Kwa hiyo anajua ratiba zote. Kwa hiyo wakitaka kunifanyia kitu wana time kwenye zile siku. Na mimi nakuhakikishia na mimi ni shuhuda wa hilo jambo. Usalama wangu nimekuwa salama kwa sababu ya hivyo vitu. Nimekuwa salama kwa sababu nikitakiwa kwenye ibada naenda. Yaani hata kama kuna jambo ambalo limenani sintakuwepo hapo, nitakuwa kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio hutaki kuona kama ibada ni kitu cha maana. Ndio maana ukiambiwa nenda kwenye kikundi unasema hiyo waende wale ambao hawana kazi. Sawa. Nataka nikukumbushe na nikwambie jambo hili. Kwenye ufalme wa shetani hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye ufalme wa shetani kama hajaheshimu mambo ya ibada ya ibilisi. Kanitafutie uniletee mtu wa hivyo, nikupe pesa. Kanitafutie. Na ibada kule ni yani kama ni Jumaa, ule muda uliopangwa ndio huo huo. Hautabadilika na utafika kwa wakati. Ni amri, sio ombi. Umeshanielewa? Hapa tunakwambia mpendwa, njoo tu jamaa, tunakuombea kabisa, baba msaidie tu. Naomba Mungu hebu wasaidie zile hatua zao waje tu kanisani jamani. Yaani tunafanya kila namna ili uje. Yaani unaona kama leo mwingine amekuja saa 5 anatembea namna hii, anaenda iko kanisani, anaenda saa 5. Lakini sisi tumekuja saa 1 hapa tunakuombea ili uwahi kanisani, lakini na hata hujawahi. Yaani pamoja na kukuombea na kuwahi hujawahi. Kwanza wanaume, hebu wanaume nyosha mkono wanaume, nataka niwapongeze wanaume leo. Saa 1 kamili wanaume wote wako hapa kanisani. Hebu wapigie wanaume makofi jamani. Msio na wivu. Jamani wanaume, si kweli wanaume? Wale wanaume ambao walikuwa hapa jamani, waniunge mkono. Saa 1 wanaume wameshafika hapa. Wanaume mnafanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi sasa ndio baba wa familia ili watoto nao wafanye vizuri. Saa 1 si tuko hapa. Tutakuombea. Wewe njoo saa 5. Hamna shida. Na siku ikija saa 5 ukitukuta hatupo, tumeshanyakuliwa. Unabaki na mavyombo. Kila kitu hapo, chagua kilicho chako hapa, chukua maiki, chukua nini, speaker, nenda kahubiri huko. Yaani fanya chochote, sisi tumekuachia. Bwana asifiwe sana. Unajua Jumatano hapa mimi nijifunza jambo moja la maana sana. Jumatano yule binti wa mchungaji alipata changamoto. Nyie ambao hamje kanisani hamwezi kuelewa. Korneli, tunakushukuru ndugu yangu kwa kutusaidia zoezi. Kwa hiyo Tumefika sasa, mlango hujafunguliwa, kule umefungwa. Waliofika wanauliza, we, wamenyakuliwa nini? Sio kuta watu wameshaenda alafu tuko hapa namna gani? Maana kweli kubaki hapana. Kubaki hapa a. Nani apiga simu? Mama fulani hayupo. Tuna hebu tafuteni jamani nini? Kuja kushangaa ndo kumbe alisema ataenda hospitali asubuhi. Hospitali gani? Hospitali fulani. Tukatuma mtu. Nenda. Ndio akaenda, tukafuata taratibu, lakini ibada sisi tukaendelea kwa namna nyingine. Bwana asifiwe sana. Lakini utakuja hapa umechelewa zako, unajua utakuta si hatupo. Yesu alisema naja upesi. Ambie jirani yako Yesu anakuja upesi. Sasa wewe chezea chezea hiyo mambo ulionayo. Chezea tu hiyo tiketi yako. Mwambie chezea tu tiketi yako. Wewe ichane tu tiketi yako alafu tuone utaingiaje ndani ya safina. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa hivyo, na nilijifunza mambo mengi ile Jumatano. Lakini jambo la mwisho ambalo tunaenda kumalizia nalo, omba neema Mungu itakayokuwezesha kuhudhuria ibada zote. Hiyo itakusaidia kukabiliana na mawazo mabaya. Omba neema ya Mungu. Tunaweza kumwomba Mungu akatusaidia kwenye madhaifu kama hayo. Nimekuambia itakayotusaidia ni mambo ya ibada. Ibada itakusaidia ndugu yangu, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha haya ya kiroho kwa upande wa Mungu, heshimu ibada ya Mungu aliye hai. Usipohudhuria katika ibada za Mungu zilizowekwa na watumishi wa Bwana, sio rahisi uweze kwenda vizuri. Watu ambao wamefanikiwa kwa Mungu aliye hai ni watu ambao wamejua namna iliyo bora ya kumwabudu Mungu aliye hai. Hao ndio watu ambao wamefanikiwa katika ufalme wa mbinguni. Na pia watu waliofanikiwa kwa Ibilisi ni watu waliojua namna ya kumwabudu Ibilisi na wamefanikiwa kweli. Sio kwamba ni utani. Ibilisi anaga vitu, ukifanya alivyotaka na kufanikisha. Na kwa Mungu yeye ameiga kwa Mungu wetu. Yeye amechukua, yeye anatembelea photocopy, sisi ndio tuna original. Kwa hiyo ukijua kwamba namna ambayo ni bora ya kukaa na kutembea na Mungu kwenye swala la ibada, wewe ndugu yangu utaishi maisha mazuri duniani. Utakuwa ni mtu wa amani, utakuwa ni mtu wa furaha, utakuwa ni mtu uliyefanikiwa, kwa sababu kiini cha Mkristo yoyote duniani, mafanikio ya Mkristo yoyote duniani, baraka za Mkristo yoyote duniani zimefungamanishwa katika eneo la ibada. Bwana asifiwe sana. Yaani kila kitu kimewekwa pale kwenye eneo la ibada. Kwa hiyo tafuta kila wakati kumwabudu Mungu. Iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye kikundi, mahali popote unapoona kuna ibada ya Mungu aliye hai, wewe changamka mapema kabisa. Usisubiri watu wakusukume sukume. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo kwenye baraka zako. Hapo ndipo kwenye ulinzi wako. Ulinzi wetu unapatikana hapo. Baraka zetu zinapatikana hapo kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kama wewe unakimbia mambo ya ibada hapa na mbinguni kule ni kusifu na kuabudu, maana yake unataka kutuambia hivi, mimi sio mtu wa kwenda mbinguni. Hiyo ndo tafsiri rahisi ya kile unachofanya. Yaani maana yake unasema hivi, sina mpango wa kwenda mbinguni. Na ni kweli, sio watu wote mlioko hapa mna mpango wa kwenda mbinguni. Wanaotaka kwenda mbinguni mikono juu. Ah, kumbe ni wote. Ah, kumbe ni wote jamani mnataka kwenda. Wasiotaka kwenda mbinguni mikono juu. Ah? Yule pana hataki kwenda. Sasa kama unataka kwenda mbinguni, mbona sasa kanisani hauji? Mbona unataka kutembea na huyo Mungu sasa? Au ndo mmoja amenyosha asemaje? Acha ninyoshe tu wasije wakanishtukia, lakini kusema kweli mbinguni mpango wa kwenda sina kabisa. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako usoni. Mwambie hivi ulinyoosha kweli kwa imani au ulinyoosha kwa uhakika? Mwambie tena hivi ulinyoosha kwa uhakika au ulinyoosha tu angalau nisije nikaonekana? Nasikia Wale jamaa ule kipindi ya wale Malkaida wale Al-Shabaab wale. Kama hivi tunaendelea na ibada hapa hivi. Ghafla jamaa kaingia Al-Shabaab pop pop pop. Kaja hapa mbele namna hii eti kasimama na CMG. Mchungaji, tulia hapo hapo. Sasa sikilizeni. Wanaosema wameokoka waenda hapa kwa mchungaji. Alafu SMG kwa hapa jamaa ameshaikoki kaka, yani risasi ziko mwendo wa kutoka. Nasikia jamaa sasa, jamani mimi nilikuwa nakuja hapa kwa maombi tu kwa kweli, sikuwepo kabisa. Hao huyo mchungaji amebaki peke yake, kanisa zima wameondoka. We mbele ya SMG wakasema hapana, kwa kweli mmoja anasema bora tuondoke hata tuje tutubu baadaye. We nani ajafe? We jamaa akasema mchungaji, endelea na ibada. Nilikuwa nataka kuangalia hivi hao washirika wako wanaenda mbinguni kweli au wanatania? Akaondoka zake, hajaua hata mtu hata mmoja. Ndio nikwambia mwambie jamaa anaenda kweli au anatania? Bwana asifiwe sana. Hebu tusimame. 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 Nataka tukaombe kwa ajili ya neno hili. Na Mungu wa mbinguni atusaidie katika eneo hili. Ni eneo ambalo mchungaji wetu alituwekea misingi mizuri, lakini nilikuwa naongea na mchungaji nikamwambia, akaniambia kwamba anafanya kama Roho Mtakatifu atakavyomuongoza basi atatusaidia zaidi kwenye eneo hili. Lakini ni eneo ambalo maisha yetu tumepata uonevu mkubwa kutoka kwenye ufalme wa giza kupitia eneo hili ambalo adui amelikamata. Ndio eneo ambalo ukipata upenyo kwenye eneo hili basi maisha yako yamebadilika kabisa. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Nataka tukaombe kwa neno hili. Hebu sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Nimelisikia neno Katika siku
nimelisikia neno hili. katika siku ya leo. ninakuomba Bwana Yesu, unisaidie.
Bwana Yesu, Unisaidie.
Sasa katika jina la Yesu, ninafuta mawazo yote, yale mawazo mabaya ambayo shetani ameyawekeza kwenye moyo wangu.
Katika jina la Yesu, ninafuta mawazo yale mawazo mabaya ambayo shetani ameyawekeza Kwenye moyo wangu.
Siku ya leo ninatubu juu ya jambo lolote nililolifanya ambalo adui alipata nafasi ya kunishambulia kwenye mawazo yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninafuta ninafuta wazo lolote lililo baya kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu, kila mbegu ya mawazo mabaya na iharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo ninatubu juu ya jambo lolote nililolifanya ambalo adui alipata nafasi ya kunishambulia kwenye mawazo yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninafuta Ninafuta wazo lolote lililo baya kwenye moyo wangu. Kwa jina la Yesu. Kila mbegu ya mawazo mabaya na iharibu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninaondoa hiyo mbegu mbaya kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninaondoa hiyo mbegu mbaya kwenye moyo wangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo.
Futa mbegu yote mbaya ambayo adui ameipanda kwenye moyo wako. Futa hiyo mbegu mbaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Endelea kufuta, endelea kufuta kila mbegu mbaya ambayo shetani ameipanda ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Wewe wajua ni wapi ambapo shetani amepanda mbegu mbaya ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafuta kila mbegu mbaya ambayo shetani ameipanda ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Endelea kufuta kutumia damu ya Yesu, endelea kufuta, endelea kufuta kupitia neno la Yesu, kupitia neno la Mungu. Endelea kufuta kwa jina la Yesu. Ninafuta kila mbegu mbaya iliyopandwa ndani ya moyo wangu, iliyopandwa ndani ya mawazo yangu, iliyopandwa katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile mbegu mbaya inayozalisha mawazo mabaya kwenye moyo wangu, kwenye mawazo yangu, kwenye fikra zangu, katika jina la Yesu ninaifuta sasa, ninaifuta sasa, ninaifuta sasa, ninaifuta sasa.
Hebu nyosha mkono juu namna hii tena, sema neno haya. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili mchana wa leo. Ninaomba e Bwana, neno lako likae kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu, ili kwamba niweze kukabiliana na mawazo mabaya ambayo adui anayaleta kwenye moyo wangu.
Kuanzia siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatumia, sema natumia neno la Bwana kama silaha ya kupambana na mawazo mabaya yanayoletwa kwenye moyo wangu.
Kuanzia siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatumia, ninatumia neno la Bwana kama silaha ya kupambana na mawazo mabaya yanayoletwa kwenye moyo wangu.
Kwa jina la Yesu natumia, sema natumia damu ya Yesu kupambana na mawazo mabaya yanayoletwa kwenye moyo wangu.
Kwa jina la Yesu, natumia, natumia damu ya Yesu kupambana na mawazo mabaya yanayoletwa kwenye moyo wangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Hebu tumia silaha hii, tumia neno la Bwana, tumia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti kupambana na mawazo mabaya, kupambana na mawazo mabaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa damu ya Yesu ninatumia damu ya Yesu, ninatumia damu ya Yesu katika jina la Yesu kufuta kila mawazo mabaya, kufuta kila mawazo mabaya, kufuta kila mawazo mabaya ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Tumia neno.
Usinyamaze, endelea kufuta, usinyamaze wala usimwangalie jirani yako. Wewe unajua ni mawazo gani ambayo shetani anaweka ndani yako. Wewe unajua ni sehemu gani ambayo shetani anatumia ili kukudhoofisha, ili kukupa mawazo mabaya, ili kukupa mawazo mabaya. Endelea kutamka kwa kinywa chako, tumia damu ya Yesu Kristo kufuta kila mawazo mabaya ambayo shetani ameendelea kupanda ndani ya moyo wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni kwa kinywa chako tu utaweza kuyafuta, ni kwa kinywa chako tu utaweza kuyafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatumia damu ya Yesu Kristo, ninatumia damu ya Yesu Kristo kufuta kila mawazo mabaya, kufuta kila mawazo mabaya yaliyopandwa ndani ya moyo wangu, yaliyopandwa ndani ya nafsi yangu, yaliyopandwa kwenye huduma zetu, yaliyopandwa kazini kwetu, yaliyopandwa kwenye shughuli zetu, yaliyopandwa kwa watoto wetu, yaliyopandwa kwenye familia zetu, yaliyopandwa kwenye mioyo yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Futa, futa, futa. Futa hilo wazo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Hebu nyosha mkono uje namna hii ukiwa umefunga macho yako. Nataka kuomba juu ya mtu mmoja ambaye amepambana na kuna wazo anapambana nalo na amemwomba Mungu, lakini bado hilo wazo linamjia. Bado tu akilala linakuja, akiamka linakuja, akitembea hilo wazo linakuja. Nataka tu iko neema ya Mungu mchana wa leo ya kumwezesha kupita hapo. Hebu chukua nafasi sasa, kama kuna mtu wa hivyo ambaye anapambana na wazo lolote katika ulimwengu wa roho na hilo wazo limemtesa, ametembea nalo muda mrefu, hata yeye mwenyewe amepambana, hajui kwamba atapitaje. Iko nafasi katika mchana huu, iko neema ya Mungu. Mungu yuko mahali hapa ili kutusaidia tena katika wakati huu. Chukua nafasi mtu wa Mungu, kama yuko mtu wa hivyo. My God, my Lord. Kama una wazo lolote ambalo limesumbua maisha yako, iko neema ya Mungu tena mchana wa leo. My Lord, my God. Ninawaomba wale waimbaji watumishi wa Bwana tupatie wimbo pole pole. Wewe ndio unayeteseka, hilo wazo limekutesa. My God, my Lord. Nataka niombe neema ya Mungu juu yako. Nataka nimwombe Roho Mtakatifu akuponye kabisa na mawazo haya, akupitishe hapo kwenye kile eneo. My God, my Lord. Wale ambao mko nyuma mnaweza kunyosha mkono mbele kuelekea huku. Niombe na wale watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa watapita ili kukuwekea mkono, lakini mimi nitakuwa ninaomba nguvu ya Mungu ishuke juu yako ikusaidie kwenye hilo jambo, upite kabisa kwenye hilo eneo, na hilo wazo hautaliona tena kuanzia siku ya leo, wala halitakuja tena kwenye moyo wako kuanzia sasa na hata milele katika jina la Yesu. Basi wakati watu wengine wakiwa kule nyuma, watumishi wa Bwana, mtanyosha mkono juu kuomba. Kanisa, nyosha mkono wenu mbele kuombea watu wa Mungu katika mchana wa leo. Mtende mbele za Bwana tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na waleta watumishi wako mikononi mwako, na waleta katika madhabahu yako takatifu. E Bwana, mfalme wa wafalme na Mungu mwenye nguvu, katika majira haya sawasawa na neno hili, katika mchana wa leo Bwana, ninaomba kwa uweza wako na kwa nguvu zako Yesu Kristo kapate kwenda kuonekana tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia neema yako tena katika mchana wa leo itakayomwezesha kupita kwenye ile eneo katika ulimwengu wa roho Katika jina la lile wazo ambalo ametembea nalo limeyatesa maisha yake, limemrudisha nyuma, limemfanya amekuwa dhaifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe wazo tumekuona, toka nje kwa jina la Yesu Kristo, hautakaa hapa. Nasema achia maisha yake, achia nafsi yake, hautakaa hapa. Umemdhoofisha miaka yote, umemdhoofisha muda mrefu, toka nje kwa jina la Yesu Kristo, toka nje wewe wazo la shetani, toka nje, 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 toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka nje sasa, hautakaa hapa. Na kung'oa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kung'oa leo, na kung'oa leo, na kung'oa leo. Achia maisha yake, achia nafsi yake, achia moyo wake, achia roho yake, achia kwa jina la Yesu. Achia sasa, hautashikilia. Na mkomboa kwa damu ya Yesu Kristo, na kukomboa maisha yake, na kukomboa maisha yake, na kukomboa nafsi yake, na kukomboa roho yake, na mtoa kwenye ile wazo baya kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kuanzia sasa, wazo baya la shetani halitapata nafasi kwenye maisha ya mama. Kuanzia sasa nang'oa hilo wazo lililopandwa kwa sadaka, naling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa hilo wazo lililopandwa kwa sadaka, iwe ni sadaka gani, nang'oa leo kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kuanzia sasa, we wazo la adui na kufungia nje, hautakaa hapa. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa natangaza kwamba adui hautapata nafasi kwenye maisha ya mama. Natangaza kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, wazo lolote ulilopanda hapa naling'oa, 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 nang'oa hilo wazo, nang'oa hilo wazo, nang'oa hilo wazo kwa jina la Yesu Kristo. Nang'oa hilo wazo, nang'oa hilo wazo, hilo wazo la adui naling'oa leo, naling'oa leo, naling'oa leo, naling'oa leo kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo natangaza kuanzia sasa, wazo lolote la shetani lililopandwa kwenye maisha ya mama naling'oa, lililotesa maisha yake, limetesa nafsi yake, limetesa familia yake, hilo wazo la adui nalipiga moto, nalipiga moto, nalipiga moto, na uwasha moto kwa yake, na mkomboa kwenye hilo wazo, na mtoa kwenye hilo wazo la adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana nakushukuru kwa ajili ya mama. Natangaza mema, ninalifuta hilo wazo, hilo wazo la shetani lililopandwa kwenye moyo wake, naling'oa hilo wazo la adui, hilo wazo la adui nalitoa nje, nalitoa nje, nalitoa nje, nalitoa nje, nalitoa nje. Toka, toka nje kwa jina la Yesu. Adui hautakaa hapa tena. Leo ni mwisho, nasema leo ni mwisho, na kung'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe wazo la adui uliojenga ngome, leo naibomoa hiyo ngome, nabomoa hiyo ngome, nabomoa hiyo ngome ya mawazo uliomjengea, naibomoa. Toka nje, wewe adui, toka nje, hautakaa hapa. Nasema hapa hautakaa, na kutoa nje kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza ushindi, natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa natangaza kwamba wazo lolote la adui kwenye moyo wa huyu binti naling'oa, nang'oa hilo wazo, nang'oa hilo wazo. Wewe wazo la shetani uliyejengwa hapa kwa miaka yote, na kung'oa leo, na kung'oa leo, na kung'oa leo. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kukomboa maisha yake kuanzia sasa. Natangaza kwamba mtu huyu yuko huru katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtoto huyu. Wazo lolote la adui nalifungia nje kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nalifungia nje hilo wazo la adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa ninaharibu wazo lolote la adui katika jina la Yesu Kristo. Bwana akomboe maisha yako, Bwana akomboe maisha yako, Bwana akomboe maisha yako. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu ninaharibu wazo lolote la adui kwenye maisha ya mtu huyu, kwenye maisha ya binti huyu, katika jina la Yesu. Hilo wazo la shetani nalipiga, nalipiga hilo wazo, hilo wazo.
Kwenye maisha yake toka akiwa mtoto, nalifuta, nalifuta, nalifuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Namweka huru katika jina la Yesu. Toka nje, toka nje, ghafla, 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 ghafla. Hapa huwezi kaa tena, hapa utakaa tena. Natangaza, nasema hapa utakaa tena. We mzimu, we pepo, we jini,